Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Celebrated Kenyan content creator Diana Marua hivi leo ana trend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana akiwa amevalia indecent, na hii alionekana kwenye video akiwa pamoja na mumewe Bahati pale ambapo waliweza kuhudhuria kanisa la GSM Ruiru. Na kwenye hii video ambayo imesambaa kwenye internet kama virusi vya corona, aliweza kuicaption hivi na kusema, "Today my husband Bahati and I together with Raha Premium Management celebrated a happy Widow's Day at the newly ordained Bishop Ben's GCM Church in Ruiru. What a powerful service. We are humbled to share a piece of joy." Ukiangalia vyema kabisa jinsi ambavyo Diana Marua amevalia hii dress ya yellow, si nzuri katika occasion ya church. Hii dress ni ya occasion ya kwenda out ama kucelebrate somebody's birthday and other occasions. Na Wakenya hawakuachwa nyuma kuweza kutoa maoni yao kuhusu hili jambo la Diana Marua kuvalia hivi na kwenda kanisa. Kuna huyu anaitwa Kalilink alienda mbele na comment na kusema, "Inappropriate dress for church is a fai commented, but ulichoma na hiyo dress hina mgongo ukienda first visit." Maureen Kesh commented, "Diana doesn't know how to read the room." Molin Kamau, "Huyu ndio mgonjwa." Zainabu Burubai commented, "Hebu kohoa vile ulikuwa unafanya juzi." Another fan who goes by the name Aisha Mahmood commented, "I feel Diana needs a stylist so she can be able to distinguish outfits and be able to dress up according to the occasion. In a church setup, you need to be covered. In a vacation, you need to wear bikinis, swimsuit, different outfits for different places." Ukiangalia vyema kabisa wengi wa Wakenya hawakufurahishwa na Diana Marua.